Mwanaume na anataka hii mali, ushapata?
Mm. Mm.
Tunataka na watu wengi huko nje. Hata Eric Omondi ame DM by the way, anasema twende kwake sisi.
Mm.
Sasa akiendelea na upumbavu wa kushinda, akiendelea na hawa akina,
Akiwa kisikisi huko, hatutaki hiyo mchanganyiko ya mate.
atabaki hivyo hivyo.
Mm. Yo, mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida tukiwa na Lamonike TV.
Lamonike TV.
Na kawaida yetu ni kama kawaida. Wewe unasemaje bro?
Kabisa, mimi nasemaga yani tuko hapa kufanya mambo fulani amazing zaidi.
Na mamanzi wetu wa Meru na wa Mombasa.
Au sio?
Sasa tuko town katikati, mkiona tuko sehemu fulani hivi. Ukienda na huko unaenda Nation Center, ukienda na hapo nyuma unaenda KBC Radio, yani KBC Bangi. Tuko habari yenu?
Salama.
Saizi tuko mbio mbio sana juu kuna mwingine tunakimbia, si unajua?
Mkwele.
Sasa Mazo Meru.
Safi kabisa.
Rada ni gani mazee?
Niko poa sana.
Tuko na Lamonike TV. Sasa mmesema mko na ujumbe mnapelekea Obidan. Ni nini amewakosea?
Obidan Dela, wajua kuna hii wedding gown, ushapata?
Mm.
Anashinda ametuweka kila wakati ana postpone, kila wakati ana postpone. Sisi tumechoka kusubiria, ushapata?
Tunazeeka.
Ehe, tunazeeka, wajua tunazeeka na siku ambavyo vile siku zinasonga, miaka inasonga.
Mm.
Hatuna time ya kumsubiria because we are still in market. Ama vipi?
Tuko still on market na vile tunazeeka ndivyo market inaenda chini.
Mm.
Ehe, sasa afanye shughuli shughuli mbio pilika pilika zake, achague bibi mara moja. Mwanzo sisi pia tuko tukikosa mtu,
Hata tukikosa, tuwezi kosa in this Kenya.
Mm.
aha, tunapata kule nje. Kuna watu wengi ambao wanatutamani, wengine hawalali usiku, hawakuli, hawanwi.
Ni nini imefanya mpaka mkasema tumechoka kusubiri?
Mwanzo ametuweka sana toka ile wakati akisema wedding gown inaanza, ametuweka sana.
Mm. Mm. Na amuoni kuwa maybe ako na shughuli mingi anafanya, ndio maana hajamwambia mfanye hivyo. Hiyo deal ifanywe.
Basi anafaa kutuambia, si kutuambiaje?
Mm.
We are starting maybe next week, we are starting maybe next week. Alafu the bad thing ni kukua watu huku nje wakituuliza, unapata sisi like we are trying to take this thing to another position, like kui promote through our TikToks, our everything, unapata.
Mm. Mm.
So the moment we post it on our TikToks and everything, watu wanakuwa kutuuliza, your show it's not starting, inaanza lini, inaanza lini? So tuko zile za kuambia watu tunaanza next week, tunaanza next week, mpaka watu wamengoja, wamechoka.
Mm.
Na si wenyewe tunataka mtu.
Eh, sisi wenyewe wajua pia tunataka kutiwa.
Ama ni wasiwasi mko nao, mnaona maybe
Tunataka kushusha.
Aha.
ama mmeona kienyeji amewashinda nguvu, ama Lady B amewashinda nguvu, ama Manzi wa Nairobi.
Hapana, hakuna mtu anaweza tushinda hapo. Lady B mgani? Huyo ni nani?
Manzi wa Nairobi pia maybe amewashinda nguvu.
Lady B ni nani?
Hata simjui pia mimi, nashangaa.
Hamjui. Na Manzi wa Nairobi yuko wapi?
Huyo
Yule at least tunamjua, yule yuko nyumbani.
sijui.
Mm.
Kwa ushago.
Ako ushago. Na sasa watu endelea kusubscribe kwa Johncena Silver na Lamonike TV. Kama unachukua Lamonike, kimbia Johncena Silver. Hivyo hivyo kwa Johncena Silver, Lamonike TV. Mama amepona.
Nani?
Mamako alikuwa mgonjwa sana, ukasema ni mgonjwa, ukakimbia kumuona hospitali.
Yeah.
Anaendeleaje saizi?
Ako poa but bado ako hospitali and I'm hoping for the best.
Mm. Mm.
Yeah.
Inshallah apone.
Yeah, atapona.
Na si nakwambia umwambie apone, umwambie pole. Ulimwambia?
Yeah, nilimwambia na atapona.
Mhm. Atapona. Ni venye alikuwa mbali na tu kwa area tungekupeleka pamoja tuende.
Yeah.
Saizi yuko wapi?
Ako hospitali Chuka General Hospital iko Meru.
Mm. Mhm.
Yeah.
Pole sana kwa hilo, na kwenye mnatumia pole kwa mama, mtext huko TikTok ama WhatsApp kwenye uko na namba yake, mwambie pole, sio wakwambie.
Yeah.
Mm. Na sasa Obidan umeongea naye mkapanga maybe ama hajasema? Juu kuna siku nyingine mlikuwa mmepanga akasema mtafanya hiyo nini, hiyo wedding gown itafanywa.
Yeah, ameishi kupostpone kila wakati, anapanga siku anatuambia tufanye hiyo siku nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna ile tabia wakati siku hizi anampost post Manzi wa Kibera sana. Sijui kama anataka warudiane.
Kama atakaorudiane basi atuambie tuishie. Juu ya mambo ya kwa kimpost post pia mimi inaniuma sana na ni
Aha,
Mm.
mtu napenda, unapata.
Mm.
So kama tutaki atuambie basi tuende.
Mm. So saizi mnaona na posti posti sana Manzi wa Kibera sana mpaka mmekuwa na wasiwasi, mnaona mambo itakuwa mbaya.
Manzi wa Kibera ashazeeka, mwache yule hata hatutishi.
Sana sana sana. Ashazeeka, yule ni shosho, ni kama shosho yetu, ni vile tu.
Ya grandmother.
Lazima tumuombe kama
Unajua maybe kama anamposti posti sana, ameona yeye ako na dhamana kubwa kuliko nyinyi.
sawa basi.
Dhamana gani mtu ambaye hata hana mapenzi?
Ana maisha hata.
Mm.
Hana maana hakai.
Mm. Sasa mnaweza mpigia simu baadaye muongee naye muulize yuko hivi na hivi, baadaye ya kumexpose.
Mwenyewe atupigie.
Hiyo unajua ni kumexpose.
Ya, wajua wakati sisi tumekaa hivi, Wakati sisi tunamvumilia tukimsubiria wife material.
Mm.
Wajua mwanamke na hisia za mtu sawa. Hauwezi ukasema utaka mwaka mzima bila kutiwa, ushapata. Sasa sisi akiendelea hivi atapata sisi tumeenda tumetafuta mtu ambaye angalau anza kutufanya tushushe kidogo kidogo, angalau tuokolee. Mwanzo hali si nzuri huko nje, kuna baridi, mvua mvua.
Na kuna baridi jamani, Nairobi kuna baridi.
Na venye mnajua siku hizi wanaume wako wachache sana, nyinyi mko wengi.
Ndio hiyo sasa.
Alafu sasa lazima pia tushushe, unajua? So aache kushinda akituweka weka, mwanzo hisia nazo zinatupeleka mbio na baridi, tunataka mtu ambaye atatukumbatia. Sasa kama anachagua achague, kama hachagui tujipange sisi tuende zetu katafuta watu wengine ambao wanatutaka kule nje.
Na mara ngapi umeona Adis Jojo?
Ule sasa sijui nisije.
Mara moja, si ndio?
Ile nimeona mara moja hata
Na mbona ulikuwa unamwongea vibaya na umemwona mara moja?
si nilikuwa namwambia ukweli, lakini si from the appearance. Unaangalia tu mtu mara kwanza, nywele yenyewe amesonga sijui ni miaka miwili kwa kichwa. Ina vumbi, yani kieko kwa maji hivi maji yenyewe inakuwa nyeusi kama ambaye amosha umena nini makaa. Ushapata?
Omena. Ni Mjaluo?
Ehe. Ni Mjaluo, hata hana mwelekeo.
Ah.
Yule ana maisha kweli?
Ah ah.
Yule ni Mjaluo mjinga yule. Hana mwelekeo, hana mbele wala nyuma, ni masifa tu ya upumbavu. Sijui mimi, sijui shule, sijui nini na kucha zingine nyeupe, yeye mwenyewe ni mweusi. Anakaa black and white.
Na maybe unajua kizungu, ulikuwa umesema nyinyi watu wa Mombasa hamjui kizungu.
Kama zile picha za kitambo.
Ukawa anaongea kizungu ukasema maybe Obidan akasema hata yeye haelewi hiyo kizungu.
Yeah, mwanzo kizungu yake si kizungu.
Ni kizungu kana unajua watu wa Kisumu wanajua kuongea kizungu sana jua.
Yule hajui kabisa, yule hajui.
Wewe unakula samaki.
Samaki wamejaa kwetu ni wengi sana hata kushinda kwao. Kwao si ni tilapia, kwetu kuna papa, kuna pweza, kuna starfish, kuna kila aina. Kwetu ni Indian Ocean. Mtoto mkosti yote ambaye anasikiza hapa anajua kwetu na Kisumu ni mbingu na ardhi, ni maji na mafuta, hayoshikani, haipatani. Samaki kule ni wengi kushinda huko bara.
So main point ni kuwa Obidan asikie aharakishe, si ndio?
Yeah, aharakishe by the way mambo ya nini, mambo ya wedding gown. Kama anajua wedding gown iko sawa. Kama anajua tayari ashapata bibi amchukue, sisi atuache twende zetu.
Kama anajua ameshaoa, anajua anaweza kuwa ameoa na atuambii.
Na kuna nini? Kuna venye ana kiss mademu sana kwa show nyingine ya Thrive254.
Pia hiyo kitu haijanibamba sana, haijanibamba si sana, haijanibamba kabisa.
Bravo Mas Kenya. Ana kiss sana mademu. Anajinini sana, yani amekiss sana. Umeona hizo vitu?
Yeah, lakini sasa yeye mwenyewe by the way tuambie ukweli. Mwanzo kama ukiendelea hivi sisi tutakuacha. Na sisi tutaondoka. Hata Eric Omondi nasikia ana shughuli zake za wife material. Pia yeye ni mwanaume na anataka hii mali. Ushapata? Tunataka na watu wengi huko nje. Hata Eric Omondi ame DM by the way, anasema twende kwake sisi. Sasa akiendelea na upumbavu wa kushinda, akiendelea na hawa akina,
Akiwa kiss huko, hatutaki hiyo mchanganyiko ya mate.
atabaki hivyo hivyo.
So ni kama mnaona vibaya sana ama mnasikia wivu vile.
Si hatuna wivu.
Hatusikie wivu.
Mbona tuko na wivu? Wakati ni yeye mwenyewe ambaye alitutafuta akasema anataka bibi, sisi tuko na tujitolee pia, sisi labda tunaweza pata bwana. Lakini kulingana na tabia zake mimi naona kama hiyo wedding yake tutaondoka tu.
So mmeamua tu kuondoka, mmechoka.
Tumechoka kusubiri. Kama na shughuli tumempa tu wiki moja, hata si wiki, masaa 24.
Hebu.
Obidan Dela tumekupa 24 hours. Wewe umedecide wedding gown inaendelea vipi? Isipokuwa hivyo, sisi tunajiondoa kabisa. Tunasonga mbele, watu tunakubali tuko kwa market na kuna watu ambao wanatutaka. Waambie nawe usiniweke mic tu.
Mi nasemaje? Atuambie. Nimempea acha ni mali kesho masaa kama hii. Sijui taposti video lini, but akiona sasa kesho yake tunataka feedback, okay? Akutafuta Johncena Silver ni best yako. Akuje hapa atu address.
So hiyo kukisikiza na unajua anaitwa Obidan Kisadela.
Sasa atakisa atatuletea magonjwa za kukisa hapa.
Aache. Kwani nataka kukisata chura?
Hatutaki. Anakisa kabila zote yeye.
Ndio nashangaa.
So nashukuru sana, nashukuru sana kwa muda wenu. Na Mungu awabariki sana.
Hata yeah, na hakikisha umemfikishia hii ripoti lakini umwambie sisi.
Iwe. Sawa basi.
Sasa juu pia mimi wanapenda kusupport sana. Hebu tuma watu waende kwa follow wapi na kusubscribe wapi.
Jude Magambo on Instagram, TikTok, Jude Magambo ama Manzi wa Meru. On YouTube, Jude Magambo Show. Make sure you subscribe. Road to 10K subscribers.
Yeah guys, hapa ni Manzi wa Mombasa aka Pinless Music. Subscribe to my YouTube channel, mkienda TikTok ni Manzi wa Mombasa, Instagram Manzi wa Mombasa ama Pinless Baby, Pinless Music.
So na Johncena Silver huko TikTok ni Johncena Silver. Tuko road to 100K, YouTube road to 100K, Instagram road to 50K. Lamonike pia hivyo hivyo, kimbia msubscribe. Na si mnajua tunapenda sana, na kama umesubscribe Mungu akubariki sana, na kama hujasubscribe, subscribe sasa hivi. Kawaida yetu ni kama kawaida.